Kiongozi wa chama cha National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine amempa changamoto mkuu wa majeshi ya Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupambana naye ulingoni baada ya Muhoozi kudai kuwa kumuua Bobi Wine ni kazi rahisi sana. Katika ujumbe wake wa Machi 25 mwaka huu kupitia mtandao wa X, Muhoozi aliandika, "Kumuua Bobi Wine ni kazi rahisi sana, rahisi sana." Amesema anapenda mchezo wa mieleka na mwalika kwenye mieleka. Kauli hiyo ilizua mjadala mkubwa huku Bobi Wine akikubali changamoto hiyo kwa maneno makali. Changamoto imekubaliwa, kama ukinipiga nitaacha siasa na kama nikikupiga utaacha pombe. Sema lini nitasema wapi. Bobi Wine aliendelea kumtaka Muhoozi kutaja tarehe rasmi ya pambano lao ili waweke wazi mahali na muda wa kuonyesha ubabe wao. Changamoto hii imeongeza mvutano wa kisiasa kati ya hao wawili ambao wamekuwa mahasimu kwa muda mrefu. Muhoozi ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Museveni amekuwa akitajwa kama mrithi wa baba yake, huku Bobi Wine akiendelea kuwa sauti ya upinzani nchini Uganda. Itasalia kuonekana ikiwa Muhoozi atakubali rasmi pambano hilo au ikiwa hii ni sehemu tu ya mvutano wa kisiasa unaoendelea nchini humo.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.